Welcome guys, hii ni Mshani Wellness na kwenye somo letu tutaangalia vyakula 10 ambavyo unaweza ukavitumia ikiwa una changamoto ya upungufu wa damu mwilini. Tunapozungumza upungufu wa damu mwilini, ili tatizo kitaalamu inaitwa anemia, ambapo inaweza kusababishwa na changamoto za kiafya ama kukawa na changamoto za lishe kwa maana ya virutubisho mwilini vikawa vimepungua. Sasa kabla ya kuanza kujifunza somo letu ama kuviangalia vyakula, kuna jambo ambalo unatakiwa kufahamu. Uzalishwaji wa damu katika mwili wako, hususan red blood cell kwa maana ya seli nyekundu za damu, unafanyika kwa msaada wa figo. Figo lako ndo linahusika moja kwa moja na uzalishwaji wa damu, kwa maana ya kwamba katika figo kunazalishwa kitu kinachoitwa erythropoietin. Hii ni homoni ambayo figo inaizalisha ikiwa tu figo litadetect kwamba kuna upungufu wa oxygen katika damu inayofika katika figo. Hii hali itasababisha hii erythropoietin kwenda kumobilize vitu vikubwa vitatu au vinne. Itamobilize madini joto ya iron, itasaidia mkusanyo kwa vitamini B9 ama folic acid ama folate, lakini pia kutakuwepo na vitamini B12 ama cobalamin. Uwepo wa hivi vitu vitatu na hii homoni ya erythropoietin utasababisha bone marrow ama ukano, yani ule uteute wa njano ambao unapatikana kwenye maungio ya mifupa yako, kuzalisha red blood cell kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo kitu cha msingi, kwanza unahitaji figo zako ziwe imara, lakini pili unahitaji uwepo wa virutubisho vikubwa vitatu kama sio vinne, ambapo ni iron, madini joto ya chuma, alafu kuwe na vitamini B9 ama folic acid, kuwe na vitamini B12 ama cobalamin, lakini vile vile kuwe na vitamini C na kopa ama shaba. Kwa hivyo tuangalie sasa hivi vyakula ambavyo tunaenda kuviorodhesha hapa ni vyanzo vikuu vya hivi virutubisho ambapo tumevitaja virutubisho vinne. Chakula cha kwanza ni mboga za majani, hususan spinach, one of the best food kwenye uso wa dunia kwa maana ya mboga mboga ni spinach. Spinach ina madini joto ya chuma kwa kiwango kikubwa sana, iron pamoja na folic acid ama vitamini B9 ambavyo kwa pamoja vinasaidia kutengenezwa kwa red blood cell. Chakula cha pili ni red meat ama nyama nyekundu ambayo inaweza ikawa imetokana na ng'ombe ama kondoo. Hii nyama ina kitu kinaitwa heme iron na vitamini B12. Hii heme iron ni nzuri sana kwa sababu ikifika mwilini inafyonzwa moja kwa moja. Kwa hivyo iron unaipata kwenye nyama inakuwa ni bora zaidi kuliko madini joto ya chuma unayoyapata kwenye mboga mboga za majani, sababu hii iliyopo kwenye nyama inafyonzwa kiurahisi zaidi katika mwili wako kulinganisha na ile iliyopo kwenye majani. Lakini haimaanishi kwamba ya kwenye majani haifai, inafaa. Ndio maana tukaweka vitamini C. Kwa hiyo unapotumia mboga mboga za majani hakikisha kunakuwa na vitamini C pembeni kwa maana ya matunda kusaidia kufyonzwa kwa iron iliyomo kwenye hizi mboga mboga. Chakula cha tatu ni mayai. Mayai yana kiwango kikubwa sana cha vitamini B12 ama cobalamin pamoja na iron. Vyote hivi virutubisho vinahusika moja kwa moja kwenye uzalishaji wa red blood cell. Lakini pia kuna maharage tunaita legumes, maharage, lentils, chicken pea kwa maana ya kwamba maharage. Lakini pia kuna njegele, ni mimea ama ni vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha folic acid pamoja na iron, madini joto ya chuma. Kwa hiyo ukiwa unatumia mara kwa mara hivi vitu, make sure unapotumia hivi vyakula ambavyo vinatokana na majani, make sure unatumia vitamin C kusaidia kufyonza kwa hii iron. Chakula cha tano ni fortified cereals. Kwa zile nafaka zote zilizochakatwa kiwandani zina faida kwa sababu zinaongezewa baadhi ya virutubisho ambavyo sio rahisi kuvipata. Mfano nafaka nyingi za viwandani zinakuwa zimewekewa iron, zimewekewa vitamini B12 na hizi folic acid. Unakuwa unazipata zote kwa wakati mmoja kwenye chakula kimoja. Kwa hiyo angalia lebo kama iko fortified, angalia imekuwa fortified na vitu gani. Je, kuna iron, kuna vitamini B12 ama folic acid. Chakula cha sita ni beetroot. Beetroot ni chakula kizuri sana, ni chanzo kikubwa sana cha madini joto ya chuma, ndio maana inakuwa na ile rangi pia, ukiachana anthocyanin ndani ya beetroot, lakini pia kuna iron ambayo inatoa ile rangi fulani nyekundu, lakini vile vile ina vitamini B9 ama folic acid kwa wingi. Chakula cha saba ni fish ama samaki. Inaweza ikawa ni mgebuka, inaweza ikawa ni kibua, inaweza ikawa ni sangala, sato, wote.
Ni vyanzo vizuri sana vya vitamini B12, vitamini muhimu sana katika utengenezaji wa damu hasa red blood cell. Lakini pia kunakuwa na omega 3 fatty acid kwenye hizi samaki au mafuta yake. Inasaidia kwa ujumla wake mzunguko wa damu. Kwa hiyo sio tu uzalishaji wa red blood cell, lakini pia mzunguko wa damu kwa ujumla unaimarika. Na chakula cha nane ni tofu. Hii tofu ni jina ambalo sio ambalo umelizoea sana, lakini tofu ni maziwa yaliyotengenezwa na soya, yani soya milk. Chukua soya, unatengeneza maziwa yake, then utakachokipata pale kinakuwa na kiwango kikubwa sana cha iron au madini joto ya chuma, na inaweza ikakusaidia sana katika jitihada zako za kuongeza damu ama kupambana na changamoto ya upungufu wa damu. Lakini pia chakula cha tisa ni nuts and seed, mbegu mbegu na makokwa. Na tunapozungumzia top mbegu mbegu katika uso wa dunia, huwezi ukaiacha almond, huwezi ukaiacha pumpkin seed kwa maana ya kwamba ni mbegu za maboga, lakini pia tuna sunflower seeds kwa alizeti. Kwa hiyo ni top 3 mbegu ambazo unaweza ukazitumia sana kupata iron, lakini vile vile kupata copper. Copper inasaidia ufyonzwaji pia wa iron katika mwili wako. Na mwisho, chakula cha mwisho ambacho unatakiwa ukitumie kila unapotumia chakula chochote ambacho tumekitaja hapa kwenye orodha yetu ni citrus fruits, kwa maana ya matunda ambayo yana uchachu kama vile orange, machungwa, lemons, malimao, limes kwa maana ya ndimu, pamoja na grapefruit kwa maana ya zabibu, kwa sababu zinakuwa na kiwango kikubwa sana cha vitamini C. Ukiachana na hizi, unaweza ukatumia pia pilipili hoho, inakiwa ina kiwango kikubwa sana cha hizi vitamini C. Vitamini C inasaidia kufyonza kwa iron. Kwa hivyo unapotumia vyakula ili uipate iron katika hivi vyakula ambavyo tumeviorodhesha, make sure unatumia vitamini C kukusaidia kufyonza hii iron kikamilifu, na hapo unaweza ukapata matokeo chanya. Na hili somo ni maalum kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la anemia, lakini pia kwa wajawazito kutokana na ongezeko la damu ambalo linajitokeza wakati wa ujauzito, mwanamke anakuwa na hitaji la ziada la damu. Kwa hivyo unafanya nini? Ndio maana unapewa supplement za kusaidia kuongeza uzalishaji wa damu. Sasa badala ya supplement, then unaweza ukausaidia mwili wako kwa kupatia vyakula 10 ambavyo tumevitaja. Hope utakuwa umeenjoy somo. Make sure una subscribe kwenye channel yetu, share, like, acha comment kwenye video for more. Thank you for watching. See you next time.